Ujumbe kwa rais, rais wangu William Samoei Ruto, ingawa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuruka na kusema kwamba yeye ni msema kweli. Anasema hivi, Rais William Samoei Ruto, umezungukwa na wabunge ambao ni wanafiki, wabunge ambao wanakudanganya. Mbona niseme hivyo? Walikuahidi kusema kwamba mswada wa kifedha mwaka 2024/25 utapita, lakini vijana wakasirika na wewe. Vijana hawa si vijana wabaya, kwa sababu ni vijana wapi? Vijana ambao wamelelewa katika makanisa, vijana hawajapotoka, vijana wana maadili. Kwa hivyo basi, viongozi wa kanisa wasikudanganye, vijana ni wabaya. Ni vijana ambao wanataka mapinduzi yaliyo haki. Vijana wameweza kutoa nguzo zao saba na wameweza kuchapisha katika mitandao mbalimbali. Katika nguzo hizo wanasema kwamba mishahara ya ubunge ipunguzwe, Linda Mama irudi, ufisadi uweze kushuka chini. Kwa hivyo tu rais, nakurai kwamba ukifuata nguzo saba za vijana, basi serikali yako itakuwa imara na vijana wa Gen Z wataweza kukupenda. Kwa hivyo basi, rais, nakuomba kwamba sikiliza ujumbe wa vijana wa Gen Z, usiweze kuwapa majina mbaya. Wanasema kwamba ukitaka kumuua mbwa mpe jina mbaya. Basi kuna wale wameanza kujitokeza kusema kwamba vijana hawa ni nguvu za kishetani, vijana hawa wamepotoka maadili. Vijana hawa wamepokea elimu. Kumbuka vijana hao wamesoma kuanzia shule ya msingi, shule ya upili, wengine wameenda vyuo vikuu, vyuo nai. Basi wamesoma katiba na kuelewa nchi yao. Vijana hawa ni wapiganaji huru wa kisasa, awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa Kapenguria 6, lakini awamu ya pili wanapigana peupe. Awamu ya kwanza walipigana kwenye msitu kumfukuza mzungu mweupe, lakini sasa wanamfukuza mzungu mweusi, mzungu ambaye anakandamiza haki zao, mzungu ambao hataki waweze kupiga hatua katika maisha yao, mzungu mweusi ambaye amewanyima haki ya kupata kazi, mzungu ambao anaweza kuwadidimiza kisiasa na kiuchumi. Kwa hivyo basi, rais, fuata ujumbe wa Gen Z. Jina langu ni Presenter Vendy. Unaweza kunifuatilia katika mtandao wa TikTok @PresenterVendy na katika mtandao wa Facebook Presenter Vendy, katika mtandao wa YouTube Presenter Vendy. Adios, tukutane majaliwa.